Na kubwa mmeenda kumuona huyu ndugu yake na Haaland. Si anafanana na Haaland, mjamuona?
Anakuja kuja.
Ndugu yake na Haaland anaitwa Kaida, tumemtoa Marekani na tutakuwa naye, anaitwa Kaida. Tamka jina lake.
Kaida.
Tumemtoa Marekani huyu. Hana anachokijua nchi hii zaidi ya Yanga. Na hana simu.
Kiswahili anajua pia.
Ana akaunti yake ya Instagram, tunaendelea kujadiliana tumtagi au tukaushe kwanza. Manake
Kaida sijaenda huko.
Unashangaa umemtagi leo, kesho na kesho kutwa Kaida, oh, ni mazoezi ni uko wapi? Ah, niko Buza kwa Mpalange huku. Kafajuaje Buza? Ndio tunafikiria kidogo kuto kumtage. Andaeni maswala atakuja hapa.
Ilikuwaje rahisi kumpata mchezaji huyu kutoka taifa lingine? Tulishuhudia mataifa ya karibu Afrika, lakini huyu ni bara lingine kabisa.
Imekuwa rahisi kwa sababu mshua wake huyu hapa mwenye kofia kofia huyo.
Ah, kumbe dadi yupo.
Dadi. Ah, umetamka kisponsor. Baba yake huyu hapo, baba yake ana mawasiliano mazuri na rais wetu wa timu ya wanawake, mratibu Kibwana. Kibwana njoo, njoo Kibwana. Kibwana njoo, njoo, njoo Kibwana. Wewe Kibwana. Kasikia. Martha mwite Kibwana hapo. Ana mawasiliano mazuri na mratibu wetu wa Yanga Princess, kwa hiyo ilikuwa rahisi kuja naye. Ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana ndugu zanguni. Kwenye hii ligi ya wanawake tuliwaambia msimu huu tumekwenda kuongeza quality kwenye squad yetu. Maana yake tumekwenda kuongeza wachezaji ambao wana viwango vikubwa hapa Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kuona klabu inamiliki mchezaji mkubwa wa kiwango hiki kwenye ligi yetu ni jambo la kumpongeza kwanza mratibu wetu Kibwana Matokeo kwa connection ambayo yuko nayo, lakini pia tunafurahia namna ambavyo mashabiki na wanachama wamempokea mchezaji juu, wamepokea timu yetu, na ninaamini huu ndio mwaka wa burudani kwa Yanga Princess. Toka tumepanda ligi kuu ya wanawake hatujafanya vizuri, ila nawahakikishia nikiwa na uhakika wa 100%, mimi najua football, nimeiangalia timu ilivyo. Huu ndio mwaka wetu wa sisi kufurahi. Tuna wachezaji wengi wazuri ambao tumeshawauza nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kuna hawa wazuri zaidi ambao tumewaongeza na ninaamini wanakuja kuongeza chachu. Kibwana, kuna swali nimeulizwa hapa, kwanza ilikuwa rahisi kiasi gani?
Rahisi kiasi gani?
Kwanza haijakuwa rahisi. Tuliwezaje kumpata mchezaji wa kiwango hiki? Nikawa nawaeleza mawasiliano yako na baba yake namna ambavyo aliweza kusaidia kukamilisha hili. Lakini kwa sababu umekuja mwenyewe hapa ukazungumza pia leo na waandishi wa habari, ukawaelezea mikakati ambayo tuko nayo, ukawaelezea pia target tunataka tuzifanikishe msimu huu. Alafu mwisho tutamkaribisha dada yake na Haaland hapa aje pia naye asalimie waandishi, azungumze nao. Nimewaambia anazungumza kile kizungu cha Marekani. Kwa slang zile ni muhimu. Ukianza ze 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 atakuwa haelewi. Unapiga straight afu una
Ali anafanania na mchezaji gani wa Yanga ya wanaume?
Karibu.
Kabla tujaenda kwa Kibwana.
Hapana, huyu hataki tumtengenezee brand.
Walikuja wakina Aziz walikuja.
Tunataka tumtengenezee huyu brand yake peke yake. Yaani huyu anatakiwa asimame peke yake. Hatakiwi kufananishwa mtu yote wa timu kubwa kule ya wanaume. Huyu anatengenezwa brand yake peke yake. Na ukimwangalia huyu tutakuwa na mechi ya kirafiki hivi karibuni.
Yeah.
Maana tukizungumza kwa maneno msielewe. Tutaleta mechi ya kirafiki hivi karibuni, mje mpate burudani, muone level ya soka la wanawake ambayo imefika sasa hivi. Karibu bwana Kibwana.
Karibu tuambie namna ambavyo mliweza kumshawishi mchezaji mwenyewe, lakini familia kumtoa kule Marekani mpaka Tanzania na Young Princess.
Yes. Ah, okay. Haikuwa rahisi kama hivyo unavyofikiria. Kaida ni raia wa Marekani na Marekani mpira wa kwanza wanaocheza ni wa wanawake, then ndio wanaume. Kwa hiyo yeye ni mwanafunzi amemaliza shule na kuna klabu kule anachezea ya Utah na anakwenda kucheza, anakwenda kusoma university. Ana mapumziko ya takriban mwaka mzima kabla ya kuanza university. Kwa hiyo kwa ukubwa wa Yanga tulijaribu kufanya mawasiliano na mzazi wake Mr. Wilson. Mr. Wilson yeye ni American footballer na anapenda sana yeye kuitwa Mwafrika, na hata hapa amekuwa ananiambia sipendi mtoto wangu aitwe mzungu kwa sababu Mimi asili yangu ni Mwafrika na tulivyokuwa Marekani tumejaribu kufanya mpaka DNA kustruggle kujua sisi ni watu wa kutokea wapi, na tukagundua kwamba sisi ni Bantu. Kwa hiyo nilikuja nikajifundisha Kiswahili, nikakaa Tanzania, nikaenda Kenya, nikaenda na Uganda. Lakini nilivutiwa sana na klabu ya Yanga kwa jinsi wanavyofanya kazi yao katika mpira wa wanawake na wanaume, na nikatamani mtoto wangu achezee Yanga Princess. Kwa hiyo tulivyomcontact haikuwa jambo zito sana kwake. Alisema atakuja itamsumbua hali ya hewa. Nikamwambia usiogope, kwa mwanzoni itakuwa tabu, lakini mwishowe atakuja atazoea. Akasema sawa basi, wacha nimlete ajaribu kucheza. Amekuja, kocha amemwangalia, amesema huyu ni mchezaji ambaye yuko complete, anaweza akakopi na aina ya uchezaji wa timu na kucheza.
Ali, karibu na Haaland.
Hi.
Diego.
Hujambo, hujambo.
Mambo
Poa.
Swahili kajua kimoja, ujambo.
Yeah. Kidogo Swahili, kidogo.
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 Kidogo Swahili.
Okay, let us know how do you feel to be here in Tanzania and Young Princess?
Yeah. I'm very grateful to be here. I'm very lucky to have given the opportunity to have a trial and then be able to be a Yanga princess, and I'm enjoying Tanzania. Jua Kali, it's very hot, so the first couple trainings were very intense and I was struggling, but now I've been able to get more comfortable, but I'm having very, very much fun.
Jua kali sio tamthilia. Umeelewa? Haya, swali la pili.
How did you know about Young Africans? Oh, Young
The history is, it's a very long and it's a very large history that I'm proud to be part of, and I would like to spread that history to but also in the U.S., and I'm very proud to be a Yanga princess.
What's your favorite position in the pitch?
My favorite position is playing the six, defensive center mid, or more of anywhere than the center mid, but more of a defensive player.
Haaland is a striker, and you are a young sister of Haaland.
Yes, but I'm flattered to be called Haaland, but I just look like him. I played a little different. Yes.
Do you enjoy to be here in Tanzania? Do you enjoy to be here in Tanzania?
Yes, I enjoy it very much. It's very nice. The people are all very nice, and I'm very lucky to be here.
Food, how about the food of Tanzania?
I love it. It's very nice. It's a little different than home, but it's very nice. The chicken is very good. The rice, the biryani is very good.
Wewe hujakuja Tanzania.
Chapati,
Chapati, it's my favorite. Juice, it's very good.
Marage,
I haven't tried that.
Bees.
Beans?
Yeah.
Yes, I like beans, yes.
Okay, from Yanga senior team, who is your favorite player?
I haven't watched enough Yanga yet, and I haven't done my research, but I want to learn more, and I want to keep growing. Right now, I'm just getting comfortable, but yes, I would like to keep learning. Mwananchi.
How do you manage to stay focused and maintain the pressure that you're playing right now from a different place that you're from?
I'm just here to keep learning. I just need to remember that I'm here and that soccer is fun, and that's why we play it, and I'm here to enjoy, and that all this is from God, and so this is what we need to make of it.
Any word to Young fans?
Have fun playing soccer. It's a very fun sport. Play football. Keep going, work hard, and you can do it.
The guy beside you, he is Young Africans media officer. Anything to tell him?
Yes.
Wewe unanitambulisha hapa kati ananijua.
He knows you. Anything to tell him?
Eh bana.
I'm very grateful for you.
Go and take rest. Pumzike. Sasa mmesikia kizungu hichi?
Umesikia, tumalize.
You know, ya so
Ah, mwenyewe kama uliachwa.
sio vizungu vyenu vya zee zee, hamna sasa hivi shavuka level za zee zee. Tupo za Young Africans.
Umeruka naye tu.
Kazi mnayo mwaka huu.
Umeruka naye tu.
Kazi mnayo. Wewe swali, huyu swali kaliunda dakika 20.
Ah, wewe.
Yaani kwa sababu unajisikia kwa Tanzania amekaa mwanzo.
Ah, wewe. Ali, dhamira ya Yanga ni nini hasa?
Sisi tumewaambia msimu huu tunataka tuhakikishe tunatawala sehemu zote. Tunatawala kwenye senior team, tunatawala kwenye timu yetu ya wanawake na timu za vijana ambako ligi itaanza hivi karibuni. Timu za wanawake tunakwenda kwa add quality kama hivi tunakuwa nazo hapa na tunahakikisha watu hawa wanakuwa na impact. Na sio impact kwa ajili ya Yanga, impact kwa ajili ya mpira mzima wa wanawake. Leo hii wakimwona mchezaji mkubwa kama huyu yupo Yanga Princess, maana yake timu nyingine huko Fountain Gate Princess, wale wengine wa Iringa wanaitwaje wale? Mkwawa, sio Mkwawa Queens, wale bwana walitoka sare na sisi watu watafute tena hata mechi ya kirafiki wale. Tuwaletee chuma hichi. Wale nao watakuwa motivated kwamba sasa ligi ya wanawake imekuwa, wachezaji wakubwa wenye profile kubwa wanaingia kwenye ligi yetu. Maana yake hata sponsors sasa wafungue fursa zije huku.